Kabla ya kuingia kwenye group stage, basi katika hatua za awali kabisa klabu ya Yanga imefanikiwa kuweza kuingiza wachezaji watatu ambao wameonekana kuwa ni nuru na wameonekana kuwa ni wachezaji bora ndani ya michuano ya klabu bingwa, na hapa tunamzungumzia Prince mwana wa mfalme Prince Dube, lakini akiwa anaongozana pia na Pacome Zouzoua Fahari ya Ivory Coast, pembeni yake ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Hii ni taarifa njema, ni taarifa ambayo inazidi kuwafanya mashabiki wa klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga na wachezaji kwa ujumla kuendelea kupambana, yani pindi itakapofikia ile hatua ya draw kuweza kufanyika na group stage, waendelee kupambana vivyo hivyo. Na mpaka sasa hivi kwa wale ambao walikuwa wanasema na wanamsema Chama kwamba ni mzee Chama hajaingia kwenye mfumo, basi nafikiri sasa hivi kelele shu, yani wamekaa kimya kutokana na kile ambacho Chama anazidi kukidhihirisha kwamba yeye ni mchezaji mkubwa, yeye ni mchezaji ambaye ni professional. Hilo kwa swala ambayo watu walikuwa wanamsema ameweza kuliprove wrong ndani ya uwanja na ndani ya sehemu tofauti tofauti mpaka sasa hivi, na ameingia kwenye orodha ya wachezaji na kikosi bora ndani ya klabu bingwa, yani huku Pacome Zouzoua Fahari ya Ivory Coast akiweza kuungana pia na mwana wa mfalme, ambapo imekuwa ni listi bomba Prince Dube, yani ukisikia P square ikiweza kuungana na C PPC, yani Prince Dube, Pacome pamoja pia na Chama. Hii imekuwa ni formation kubwa ndani ya kiongozi na rais Patrice Motsepe ambaye pia naye ameweza kulidhihirisha na ameweza kukubaliana pia na wachezaji hao watatu kuweza kuingia katika listi ya CAF bora kwa wachezaji hao wameweza kufanya vizuri ndani ya michuano katika hatua za awali. Je, unaona ni sahihi kwa wachezaji hao watatu kuweza kupata kinyang'anyiro hicho ama wamependelewa? Na kama utahisi kuna mchezaji mwingine tumemsahau ama pia amesahaulika, basi unaweza kumtaja ndani ya comment.